Abe mume wangu.
Hii ngazi hamjairudisha tu kwa wenyewe.
Hapana, watoto hawajaipeleka.
Mpaka saa hizi wanafanya nini? Niliwaambia asubuhi nimeondoka naacha maagizo hapa, mnafanya nini? Mimi niwaambia mtoe hii ngazi mipeleke kwa wenyewe.
Wako ndani.
Ah, yaani nyumba bana. Habari za hapa.
Salama mume wangu, za kazi.
Kwa hiyo watoto mpaka saa hizi saa 7 hii bado wanaangalia TV.
Yaani mume wangu wewe acha tu watoto wako hawa hata wanielewi kwa kweli.
Nilishakwambia haya watoto yako au umeyalea kizembe sana bana. Mimi nateseka huko, wao wamekaa tu nyumbani. Yaani chuo kikuu hamna walichokifanya, wanakuja tu kula ugali kwangu hapa. Sasa fanya mpango waite. Sawa eh?
Sawa.
Waambie waite haraka, waambie waje hapa. Yaani nyie mpaka muda huu bado mmelala. Saa 7 hii. Yaani nilikwambia tuwapeleke shule za kawaida ukang'ang'ania private private private. Angalia sasa wamenilisha hasara, wametoka chuo kikuu wanakaa tu ndani, hawana kazi, hawataki kujishughulisha. Yaani nyie mmemaliza chuo kikuu mpaka sasa hivi. Nilikwambia tuwapeleke shule za kawaida, umekalili tu private private private. Angalia sasa.
Hapana mume wangu, wasamee, hao ni watoto mume wangu.
Nilishakwambia hawa watoto wako iko siku mtanikumbuka.
Mume wangu, wasamee.
Wamemaliza hela zangu hawa mpaka sasa hivi, angalia nilivyo, alafu angalia sasa.
Hapana mume wangu, wasamee, wasamee.
Yaani nilishakwambia iko siku mtanikumbuka. Naomba wanifate ndani. Tunaelewana?
Sawa.
Tunaelewana?
Sawa.
Haya.
Yaani mzee naye akifika tu anaanza kugomba kila siku.
Hapana, kaa kimya wewe. Babako anapokuwa anaongea naomba ukae kimya.
Sasa anafika anaanza kugomba.
Sasa Mama Senya, kuanzia kesho.
Ndio mume wangu.
Kuanzia lini?
Kesho.
Kuanzia kesho. Nyie mnasikia nyie?
Mnamsikia baba yenu?
Mnasikia? Kuanzia kesho hawa waende wakanisaidie kule kuuza mbao. Wao wananisaidia. Mnabisha?
Baba yenu akiwa anaongea naomba mkae kimya, watoto wangu msikilize.
Mimi nasema hivi. Kuanzia kesho hawa tunaenda nao kule naposhinda mimi kwenye kuuza mbao. Wao wananisaidia kunipelekea hata mbao kwa wateja wangu. Kwa sababu hao watoto wanakaa sana nyumbani, hawana kazi za kufanya. Sawa eh?
Baba nitakuwa naenda na huyu.
Umesikia? Ah. Napoongea naomba ukae kimya. Mimi nimeshasema.
Afu kwa nini mnaongea na baba yenu mpo bize na simu? Hebu wekeni hapa. Naomba mumsikilize baba yenu. Kwa nini hamsikii?
Sisi tutaweza kuuza mambao mama.
Sikiliza. Wewe fanya kitu kimoja. Naomba umpigie dada yangu simu. Utafutie dada wa kazi. Wakati yule dada wa kazi mtakapokuwa mnasaidiana, sisi tutakuwa tunakuja kula chakula mapema. Hawa watu tunaenda nao kule mchana tunarudi. Sawa eh?
Sawa mume wangu, haina shida.
Hakikisha unampigia simu.
Sawa.
Umeelewana? Mimi nimemaliza.
Mwende kazini.
Sasa toka hapa. Toka.
Baba mimi siendi.
Basi. Alafu nyewe watoto huko kwema.
Ehe, mume wangu niambie, sasa uko kazini.
Huko kwema. Sasa Mama Senya,
Ndio mume wangu.
kwa kuwa chakula hakipo saizi, si ndio hivyo?
Sawa.
Na mimi nataka niwahi. Fanya mpango niliokuambia, mimi nitaenda kula kule kwenye kibanda cha Mama Juma kule.
Haina shida mume wangu, mimi nitawasiliana na huyu.
Wasiliana nao, hakikisha mfanyakazi wa ndani unampata ili hawa tuwafundishe kazi. Unaelewana?
Sawa mume wangu, haina shida.
Haya, fanya hivyo, sawa?
Sawa mume wangu.
Haya, usiache.
Sawa mume wangu.
Mimi ngoja niwahi bana. Kuna wateja wangu.
Haya, poa. Haya. Mimi mtafute wifi yangu aniletee mfanyakazi. Wifi za asubuhi. Wifi. Nilikuwa nasema hivi, yule mdada wa kazi vipi, yupo tayari? Maki hapa mimi kazi zimenizidia. Kakako akitoka kazini anakuja anaanza kunigombeza, anakuta chakula hakijaa tayari. Kwa hiyo binti kama yupo tayari tu niambie. Ah, kumbe yupo tayari. Basi fanya hivi, nampigia bodangu simu aje amchukue aje amlete hapa nyumbani. Haya wifi yangu, asante sana, asante. Maana yani kakako hapo ishakuwa ugomvi. Haya wifi yangu. Haya. Basenya. Wewe baba Senya. Amka mwangu ende kazini. Umelala mpaka sasa hivi, angalia saa 2 hizi.
Chelewa.
Amka ujiandae uende kazini.
Habari za asubuhi.
Salama mume wangu.
Kwema. Aisee, nimechelewa. Nilikuwa na watu nawapelekea mbao.
Basi jiandae mume wangu.
Fanya haraka, watoto wako wameshaamka?
Ah, Bado wamelala.
Ah, waamshe bwana, tuende nao haraka. Muda umeisha bwana.
Sawa.
Ah, wapi?
Asante.
Mama Senya. Mama Senya.
Abema.
Eh, tumerudi. Tumerudi.
Sasa hizi mume wangu.
Safi, habari za
Marahaba, marahaba, marahaba baba za kazi.
Nzuri.
kwema?
Kwema mume wangu.
Ya bwana, mimi nimechoka.
Eti.
Karibu.
Asante.
Mimi nimechoka mama.
Habari za hapa nyie?
Nzuri mume wangu.
Ehe.
Mume wangu.
Yes.
Huyu ndio yule dada niliyokuambia kuhusu wifi aje atusaidie hapa kazi.
Ah, ndo ametumwa na dada.
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana eti. Haya, asante sana. Sasa Mama Senya, chakula vipi?
Ndio mume wangu. Ndio mume wangu. Chakula naenda kuandaa huko mume wangu.
Haya, fanya basi tule chakula ili tuendelee na mambo mengine. Ngoja nitoe kwanza hili koti. Sawa eh?
Sawa mume wangu.
Haya, fanya mpango sasa.
Ah, dada. Sasa hizi.
Salama kwema.
Safi. Naona upo unaendelea na usafi.
Eh.
Sasa. Njoo basi tukae hapa mara moja.
Haya.
Vipi lakini?
Sasa mbona unanisogelea sasa?
Ah, sisi tunaogopa nini? Wewe si mtu mzima.
Wewe kae pale mtu mzima pande nini?
Uelewi nini?
Sasa nini?
Uelewi nini? Sikia basi. Mimi nimekuja kama tulivyoongea jana, vipi kwenye simu tulivyoyajenga. Mimi mwenzio nilikuelewa tangu ile siku nakuja hapo juu.
Wapi bwana?
Ah, wewe twende baba.
Yaani mume wangu.
Ila leo wiki.
Odi hapa.
Karibu.
Baba, kuna mgeni. Sana.
Karibu sana.
Lilevi limelewa baba.
Ah, uko unaendelea na familia yako.
Karibu.
Karibu sana.
Asante.
Se.
Baba naye ana
Mambo vipi?
Safi, habari
marafiki walevi.
Safi.
za siku.
Aisee nzuri.
Aise, karibu sana.
Karibu.
Aise.
Asante shehe.
Karibu. Mambo za huko
Asante sana. Poa shehe.
Uka hapa.
ulipotoka?
Nzuri.
Nyie msalimieni mgeni.
Huyu anatoka kwa dadangu, hebu msalimieni.
Msalimie lilevi.
Shikamoo baba.
Msalimie.
Marahaba, hujambo?
Msalimie mziko.
Mbona wewe, mbona Senya upo hivyo
Star.
Senya, simama.
mwanangu?
Wewe baroko tena ukorofi kake huyo.
Hebu simama.
Levi.
Yaani, haya karibu
Star.
Shemeji achana naye, karibu.
aise. Hebu kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa.
Asante sana.
Kaa hapa. Kaa hapa. Aise.
Ona.
Aise, tupo bana.
Asante sana.
Za huko.
Habari za huko?
Aisee, nzuri.
Dada ajambo.
Inakunywa kunywa tu mapombe.
Dadako ajambo tena sana.
Ajambo. Aise.
Ila sema
Kuna nini huko tena?
ndo maisha haya.
Naona uko vizuri.
Sasa hivi nang'aa. Si unaelewa tigo zangu.
Na mimi naona.
Tunakumbuka kipindi ya enzi zile ile nyimbo inayoimba mtoto mkali ndo niliimba mimi.
Wewe. Hongera.
Walevi wanakuwaga waongo siku zote.
Sawa.
Huyu ni mkweli, huyu anatoka kule kwa dadangu shangazi yako.
Jamani, hebu sikilizeni, huyu ni mkubwa.
Hiki kitoto hiki hakinaga adabu na kijua.
Sawa eh? Karibu.
Sasa ajambo kabisa.
Wifi yangu ya jambo lakini. Eti.
Sasa mimi nimekuja.
Ehe.
Unaona kuna taarifa imeileta, pengine zikawa mbaya, pengine zikawa nzuri. Lakini najua tu itakuwa sio nzuri sana.
Sio nzuri. Ehe.
Kuna kale ka binti kalikuwa mnakaa nako hapa.
Binti. Yule aliyotokea kule kwa dadangu.
Ewa.
Alikuwa anaitwa Sandra huyo.
Sandra.
Sandra, eh? Huyo huyo sasa.
Ehe, bana alitutoroka hapa.
Tena.
Tukasema basi tutatafuta mwingine.
Makubwa. Sasa iko hivi. Ya kwangu hiyo.
Ehe.
Yule binti bwana amefika kule kijijini. Bwana amefariki.
Sandra amefariki?
Na sio kufariki tu peke yake. Amekufa kabisa. Hamtamuona tena.
Oh, maskini Sandra.
Shida ni nini? Huyu binti ndio maana alitutoroka. Shida ni nini?
Pisi yangu.
Pisi yako tena? Ehe.
Wewe Senya, mbona unasema hivyo mwanangu?
Na tatizo la kufariki,
Shida ilikuwa ni nini lakini?
alikuwa ni mwathirika.
Sandra alikuwa mwathirika?
Oh, maskini, bado mtoto mdogo huyo jamani.
Alikuwa ameathirika.
Sandra ameathirika?
Ameathirika ndio.
Nyie watoto vipi, mbona siwaelewi?
Nimemaliza.
Mbona ameshtuka? Nini shida?
Sio mimi ndo nilikuwa mwathirika, yeye Sandra.
Yeye.
Sasa mimi acha niende.
Aise, asante sana. Asante sana.
Ah, karibu.
Asante sana.
Aise, karibu sana.
Sasa sio napita huku.
Twende tupite huko, twende tupite huko.
Usinishike, mimi sio mlevi sana.
Haya.
Senya mwanangu, mbona unalia?
Aise.
Sandra.
Haya bana.
Haya.
Sandra kaweje?
Haya, salimie. Asalimie.
Au kanalia sana.
Senya, mbona unalia?
Mama Sandra.
Sandra kaweje?
Mama Senya, Sandra amefariki.
Sandra.
Aisee, alafu huyo binti, yani hata sielewi kwa nini aliondoka katutoroka.
Mama.
Anaambia mwanangu.
Mama.
Sandra kafanyaje mwanangu?
Mama Sandra.
Mbona unalia? Shida nini baba?
Sandra.
Sandra kaweje?
Kafanyaje? Si amefariki, tumepata taarifa. Mnalia nini jamani?
Sandra mama nilitoka naye.
Ulitoka na Sandra?
Aya, wewe nishakwambiaje?
We mtoto, ulitoka na Sandra tena?
I say.
Ndio mama.
Mwanangu jamani wewe. Umetokaje na Sandra jamani?
Mama,
Njoo mwanangu.
hata mimi Sandra nilitoka naye mama.
Na wewe ulitoka na Sandra?
Ya. Hivi nyinyi wawili nyie, chuo chenu hakijawasaidia? Watoto wangu hivi nyie akili zenu ziko vizuri?
Hivi nyinyi watoto mna wazimu humu ndani?
Sije tandu mama alinipitia.
Ai sana, nilishakwambia Mama Senya, hao watoto ulivyowalea sio vizuri.
Pole mwanangu.
Mama,
Angalia kinachotokea sasa.
Hapana, sio kulaumiana mwanangu.
Ah.
Kwani mimi nilimtuma?
Ya.
siku alikuwa lengo langu mama.
Jamani wanangu mmeisha nyinyi.
Nimepoteza kila kitu.
Wote.
Ndio.
Mmetoka na Sandra kaka na mdogo mtu.
Eh?
Wanangu,
Shetani amenipitia mama.
Yaani mnakuja tu hapa mnatembea na mtu ambaye hata hamumjui.
mmeisha wanangu jamani, mnatembea na Sandra. Angalieni mtoto tukafa bado mdogo, angalieni na nyie mbio yenu jamani.
Sasa Mama Senya, hebu niangalie kwanza.
Ndio mume wangu. Mimi nakuona mume wangu, kwani kuna nini?
Niko sawa?
Uko sawa kabisa.
Hapa hamna vidonda vidonda hapa.
Ah, una vidonda mume wangu.
Unajua tuwe mkweli tu. Sandra amefariki. Lakini kwa bahati mbaya
Mbona unajikagua, shida nini mume wangu?
Masandra Masenya,
Ndio.
mimi nilitembea na yule binti.
Na wewe ulitembea na Sandra tena?
Shetani alinipitia. Shetani alinipitia jamani.
Jamani, humu ndani mbona mpo hivyo?
Masenya, kaa tu.
Wewe tena jamani.
Mama tuongee.
Ah, jamani mume